Na Simba wenzangu nao wakate tiketi kwa sababu Simba ni timu ya dunia sasa hivi. Kwa hiyo mimi nishatimiza jukumu langu. Kwa hiyo nazunguka kuhakikisha wenzangu wote wanakata tiketi kwa ajili ya jambo la Jumapili.
Naendelea kuhamasishana lakini.
Kama kawaida, na sio kuhamasishana tu, tunafundishana namna ya kukaa uwanjani. Machizi soka natakiwa hivyo, yani kabla na baada ya mchezo, kwa sababu Waarabu mimi niliwaiga miaka mingi sana. Ndio maana mimi mpira naangaliaga marudio.
Na Mwarabu yoyo mnakutana naye Jumapili?
Nimekata tiketi 20,000, lakini huwezi amini siangalii mpira, naangalia marudio usiku.
Kwa nini?
Nimekata tiketi kwa ajili ya kwenda yani mimi ni mchezaji wa 12. Yani kwenda kucheza ku play part yangu mimi.
Nyie ndo wale ambao goli likifunga mnajua tuuliza nani alifunga.
Yani unaangalia goli watu wakishangilia, lakini hujui nani kafunga. Kwa hiyo mimi nasema hivi, wana Simba tuna historia ya kujaa uwanjani, lakini tunatakiwa tubadilishe. Yani tabia yetu ya kukaa uwanjani, tuwe machizi soka, tusikae pale tukurelax na nini, sababu timu inahitaji support. Tumeona Waarabu juzi kule tumewatangulia goli moja, lakini wao kama walikuwa wameshinda na iliwasaidia baadaye wakarudi mchezoni tukapoteza mchezo. Kwa hiyo mimi naamini ile ni shule tosha. Kuna watu nilikuwa nawaambiaga tukikaa pale VIP, bwana mara sijui simama, sijui unataka uonekane, sijui nini. Hiyo mimi niliwaambia watu kabisa pale kwa Mkapa sasa hivi sio eneo la kuenjoy. Tukae pale tuanikize timu yetu, tuhakikishe tunaenda tunaipeleka timu sehemu ambayo inatakiwa. Kwa sababu gani? Simba sasa hivi makundi, robo finali kama kuingia sebleni. Sasa huko hatutaki.
Faxen anatoka?
Anatoka, alafu mbaya zaidi amepigwa pigwa huko anakotoka. Sasa sisi akija tunapiga pale pale kwenye nundu pale.
Anakuja kutafutia kwenu amesema.
Nasema hivi, pale pale kwenye nundu ndo tunapiga. Akitingisha kichwa tunapiga pale pale. Na ndio maana unaona tunaanikiza hivi. Mimi hapa nimetoka Lushoto Tanga kwa ajili ya hili jambo. Kilomita ngapi? Nyingi sana. Maana yake ni kwamba ni wenyewe wanasema dhamira ikipanda msuli unafungwa mkanda. Dhamira imepanda. Na mbaya zaidi umeona Simba tunawakilisha nchi. Ushanielewa? Tunawakilisha nchi. Kwa hiyo unapowakilisha nchi natakiwa ufanye kitu ambacho yani hata mwenye nchi yake Mama Samia Suluhu Hassan anajua kabisa wawakilishi ni wapi. Na mbaya zaidi wenzetu wameboronga boronga mechi zao.
Kina nani?
Wenzetu hao umesikia pale Simba B, wale ambao wanaokota wachezaji kwetu hapo wanasema ni mastaa.
Kina nani? Nimesikia kuna timu mbili nchi. Nimesikia nchi na timu mbili.
Yani Ahmed alishasema na ile ndio ukweli, kwa sababu wenzetu wanaokota wachezaji kwetu afu wanaona ni mastaa. Kwa hiyo
Nani tena ameokotwa?
wapo wengi wakina Chiba, Chiba.
Nani? Siba nani?
Kuna mtu anaitwa Chiba.
Ndo nani?
Yaani jina lake lina C tatu lakini unaanza na Chiba.
Leo nimemwona Isra ametambulishwa.
Na ndio huyo ambaye kila akifanyiwa sabu timu inakula gongo mbili. Mechi ya Al Hilal alifanyiwa sabu akafa mbili. Mechi ya juzi na MC Alger alifanyiwa sabu wakafa gongo mbili. Yaani kuna wachezaji wanafanyiwa sabu akatafute matokeo, yeye anafanyiwa sabu akaharibu matokeo. Kwa hiyo shauri yao, sisi kama Simba tunaenda kuliheshimisha taifa la Mama Samia Suluhu kuhakikisha kabisa tunafanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa.
Wamemchukua Isra Mwenda. Wewe unasema sio mchezaji mzuri wakati Simba alikuwa ni mchezaji ambaye pia mlikuwa mnamtegemea.
Ndio kama kawaida, wao wanasubiri jalalani wanaokota.
Lakini Isra alikuwa mzuri.
Wewe uulize katika sajili zao wachezaji wote ambao wamewachukua. Unajua mchezaji ukimtoa sehemu kwenda sehemu, umemvunjia mkataba, umeilipa ile timu alotoka shilingi ngapi? Hawana jibu. Maana yake wanachukua wachezaji wanawapeleka kule. Alafu wakiuliza mashabiki wao wanaambia bwana tunafanya usajili wa kujifurahisha. Lakini mimi naamini haya yanakuja kuwatokea puani. Mashindano ya kimataifa haya hayahitaji kubahatisha. Ndio maana wakuta kabisa sasa hivi sisi Simba tuliambiwa tumesajili wachezaji wengi tutapata shida, lakini mwisho wa siku sasa hivi tumejipata 11 uwanjani wanakanga, 12 tunakoka kuni. Sisi wa 12 kama kawaida kukoka kuni.
Bwana, shukrani sana.
Karibu. Nakwambia hivi, Jumamosi, Jumapili tukikutana Jumatatu tunaongelea ushindi jana ulikuwaje, lakini sio mambo mengine.